Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalaha wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ikiwa ni siku nyingine tena ndugu yenu ninakuleteni maudhui mujarrab, lakini kabla sijaingia huko kwa wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu hii pendwa, tunakuombeni muweze kufanya hivyo ili muendelee kupata mazuri zaidi biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kwa wale ambao wanafuatilia chaneli yetu hii kwa ukaribu kabisa, fajazakumullahu fi alkhaira fi dunya wal akhirah, Allah kulipeni khairi na baraka katika maisha yenu hapa duniani na akhira kadhalika. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji, in kunta mahzunun, ikiwa una huzuni, umepatwa na huzuni, umepatwa na mambo ambayo yamekupa huzuni, au madhuluman, au umedhulumiwa kwa namna yote ile, au mahmumun, au umepatwa na matatizo makubwa, una mushkil umepata, unakuwa huna raha kabisa, unaona dunia imekuelemea. Ndugu yangu katika iman, fa alaika an taqraa suratu alfaraji wa alfarah. Ni juu yako sasa ndugu yangu mpendwa mtazamaji, soma sura yenye kuleta faraja, soma sura yenye kuleta furaha, soma sura ambayo itakuondolea matatizo uliokuwa nayo. Ni sura gani hiyo ndugu yangu? Ni suratu Yusuf. Surati Yusuf ni mujarrab, ni katika sura mujarabu sana. Kama utaisoma kwa nia nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atakuondolea tatizo uliokuwa nalo kama utasoma kwa nia nzuri na kwa ikhlas, Allah Subhanahu wa Taala atakuondolea matatizo uliokuwa nayo. Utaisoma kwa njia hii ambayo nitakuelekeza hapa, ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Kwanza utasali rakaa mbili sunnatil haja, na baada ya hapo msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na baada ya hapo fanya istighfar mara 100, na baada ya hapo isome suratu Yusuf thalatha marat, isome mara tatu suratu Yusuf. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, ndani yake kuna iza, kuna utukufu. Kwanza ndani yake pametajwa udhalili, lakini baadaye kukatajwa iza. Ndani ya suratu Yusuf kumetajwa mtu kutoka katika kuwa mtumwa, lakini pia kuwa jela mpaka kuwa kiongozi, lakini pia kumetajwa mambo mengi sana, kumetajwa ndoto na baadaye ikawa kweli, kumetajwa vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja ndani ya sura hiyo. Ikiwa tutaleta ibra katika vitu hivyo, basi wallahi tutakuwa tunazingatia. Sasa sura hii itumie ikiwa wewe umepatwa na matatizo yoyote yale, una huzuni, una matatizo, umedhulumiwa, basi isome kwa nia, Mwenyezi Mungu akusaidie. Basi wallahi Allah atakusaidia kupitia hii surati Yusuf. Surati Yusuf ni sura ambayo wallahi inamtoa mtu katika udhalili na inampa mtu iza, na inamtoa mtu katika hali ya chini inampeleka katika utukufu wa hali ya juu. Kama huamini ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi dumu nayo hii kuisoma suratu Yusuf, we mwenyewe utaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Unaisoma si suratu Yusuf mara tatu, na baada ya hapo sasa ukishamaliza kuisoma sura hiyo mara tatu, muombe Allah tabaraka wa taala, muombe Mwenyezi Mungu jalla jalalu yale unayo yakusudia. Muombe Allah subhanahu wa taala yale unayo yakusudia, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atakusaidia. Wallahu alam. Na tusisahau ndugu zangu kushare na wengine na waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.